Mapinduzi kinakuja kwenu kuomba tena ridhaa na dhamana ya kuiongoza serikali na taifa la Tanzania. Tunakuja tena kutokana na sababu mbili kubwa. Kwanza, tumefanya vyema na tumefanikiwa katika utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya CCM ya mwaka 2020-2025. Lakini la pili, CCM tunaamini katika uwezo wetu katika kulitumikia taifa letu. Ni dhahiri kwamba katika kipindi hiki cha 20 mpaka 2025 nchi yetu imepata mafanikio makubwa. Mengi yameshasemwa na wagombea, wazungumzaji walionitangulia na wasanii wetu pia. Mimi nitaelezea machache tu, nikianza na hali ilivyokuwa wakati napokea dhamana ya kuiongoza nchi yetu. Lakini hata hili nalo limesemwa vizuri sana na Rais mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete, lakini pia makamu mwenyekiti wa chama chetu kaka yetu Stephen Wasira wameeleza vizuri hali ilivyokuwa wakati napokea dhamana ya kuliongoza taifa letu. Kwa ufupi niseme, nilikabidhiwa nchi ambayo kwa namna yoyote ile ilihitaji mwafaka wa kitaifa na kimataifa kuweza kuiongoza. Mwafaka kati ya serikali na viongozi wa kisiasa, wanaharakati, wafanyabiashara, jumuiya ya kimataifa na wananchi kwa ujumla. Leo ikiwa ni miaka 4 na miezi 5 baadaye, siwezi kusema kwamba tumefanya kila kitu kilichosemwa au kilichoelezwa kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi, lakini kwa ujasiri mkubwa naweza kusema tumefanya makubwa kuhakikisha nchi yetu inajengwa na taifa linarejea kwenye hali ya utulivu tuliyoizoea. Tanzania oye! Mbali na kazi nzuri tuliyoifanya katika kukiimarisha au kuimarisha huduma za jamii, elimu, afya, maji na umeme kama ilivyoelezwa hapa na Rais mstaafu Kikwete, tuliendelea kukuza uchumi na kujenga mustakabali wa taifa letu. Naomba mniruhusu nitaje mambo machache kama ifuatavyo. Katika suala la demokrasia, amani na utengamano, kupitia falsafa ya R4 tulihakikisha taifa linaendelea kuwa na heshima ndani ya bara la Afrika na duniani kwa kutunza amani na utulivu. Na ripoti ya Global Peace Index ya mwaka huu 2025 inaonyesha kuwa Tanzania inaongoza kwa viwango vya amani ndani ya ukanda wa Afrika Mashariki. Jambo la muhimu jingine la kujivunia ni kwamba tumeweza kuimarisha muungano wetu, kulinda uhuru na kulinda mapinduzi ya Zanzibar na kudumisha umoja, amani na utulivu nchini. Hizi ndizo tunu zetu na ni msingi wa maendeleo katika taifa letu. Ndugu wananchi, mtakumbuka tulikuwa na changamoto kubwa ya uhuru wa vyombo vya habari nchini. Serikali ilifanya kila lililowezekana kuhakikisha uhuru wa habari unaimarika kwa kuweka wazi utashi wa kisiasa na misingi ya kisheria. Tumefanya mabadiliko ya sheria ya habari ya mwaka 2016. Tuliondoa kifungo kwa magazeti yaliyokuwa yamefungiwa kuchapishwa au kuchapisha habari kama Mawio, Mwanahalisi na Tanzania Daima. Serikali ya awamu ya sita imetoa jumla ya leseni 1068 kwa magazeti na majarida 356, redio 247, television 68, redio na TV za mtandaoni 325 na blogi 72. Na huo ndio uhuru wa habari. Nadhani mnaona yanayoandikwa huko bila kuleta shida au kuleta mfarakano ndani ya nchi. Kwa upande wa mapambano dhidi ya rushwa na ufisadi, serikali imejitahidi kuimarisha taasisi za mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG na taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU ili ziweze kufanya kazi zake kwa umahiri. Jitihada hizo zimeifanya Tanzania kushika nafasi ya 82 katika mapambano dhidi ya rushwa kutoka nafasi ya 87 mwaka 2021 kati ya nchi 180 zilizofanyiwa tathmini duniani. Kwa upande wa ukaguzi wa hesabu za serikali, Mwaka 2021 tulikuwa na hati chafu 10 na hati zenye mashaka 81. Leo miaka 4 baadaye, hati chafu imebaki moja, ukaguzi wa mwaka jana, na hati zenye mashaka zimepungua kufikia 5 tu. Hii ni kuonesha kwamba serikali inahakikisha matumizi mazuri ya fedha za umma. Ndugu wananchi, kufuatia athari za Uviko 19 na baadaye vita ya Urusi na Ukraine, dunia ilishuhudia anguko kubwa la uchumi. Kutokana na mikakati thabiti, Tanzania ilibaki kwenye ramani ya dunia kuwa miongoni mwa mataifa ambayo yalibaki imara kutoka nchi kulinganisha na nchi nyingi barani Afrika na duniani. Hatua za kisera na kisheria zilizochukuliwa ziliwezesha Tanzania kukuza wastani wa pato la mwananchi toka dola za Marekani 1104 mwaka 21 hadi dola 1252 mwaka jana 2024. Makusanyo ya mapato ya ndani kwa mwezi yameongezeka kwa asilimia 104 kutoka trilioni 1 bilioni 500 mwaka 2021 hadi trilioni 3 mwaka 2025. Aidha, akiba ya fedha za kigeni na akiba ya dhahabu imeongezeka hadi dola za Marekani bilioni 7.1 mwaka huu 2025 toka bilioni 4.8 mwaka 2021. Pato ghafi la taifa limeongezeka hadi shilingi trilioni 205.84 mwaka jana 2024 kutoka trilioni 156.4 mwaka 2021. Bajeti ya serikali nayo imeongezeka kutoka shilingi trilioni 34.9 karibu 35 mwaka 2021 hadi trilioni 56.49 mwaka huu 2025. Ndugu wananchi, deni la taifa hadi kufikia mwaka 2024, deni la serikali zote duniani, World Government Debt, lilikuwa asilimia 93 ya pato la dunia. Ukichukua serikali zote za dunia, basi deni lilikuwa asilimia 93 ya pato lote la dunia, wakati deni la serikali zote Afrika lilikuwa asilimia 67 ya pato lote ndani ya bara la Afrika. Kwa ukanda wa Afrika Mashariki, deni hili lilifikia asilimia 67 kwa wastani wa pato la taifa ya nchi zote za Afrika Mashariki. Wakati tukienda nchi moja moja, hapa kwetu Tanzania lilisalia kwa asilimia 46 ya pato letu la taifa, na hii ndiyo deni dogo ndani ya ukanda wetu wa Afrika Mashariki, asilimia 46 ukilinganisha na wastani wa asilimia 67. Tunapoangalia sekta zilizochachamua au zilizochachua uchumi wetu, nikianza na sekta ya madini, serikali ilichukua hatua ya kufuta leseni kubwa 2648 na kusambaza mitambo ya uchorongaji kwa ajili ya wachimbaji wadogo katika mikoa mbalimbali nchini. Mbali na uzalishaji wa migodi mikubwa, wachimbaji wadogo waliongeza uzalishaji wa dhahabu toka kilo 40,825 mwaka 2021 hadi kilo 61,680.81 mwaka 2025, na hivyo kufanya mchango wa wachimbaji wadogo kutoka asilimia 20 ya mauzo yote ya dhahabu mwaka 2020 na kufikia asilimia 40 ya mapato ya sekta ya madini ya mwaka 2024. Katika hatua nyingine, uzalishaji wa almasi umeongezeka kutoka karati 213,948 mwaka 2021 hadi karati 373,252.76 mwaka jana 2024. Kwa kuwa upatikanaji wa malighafi umeongezeka, viwanda vya uchakataji wa madini vimeongezeka toka viwanda viwili mwaka 2020 na hadi sasa tuna viwanda 9 vya uchakataji wa madini ndani ya nchi yetu. Idadi ya leseni za madini imeongezeka toka leseni 7669 mwaka 2021 Hadi leseni 12,009 mwaka jana 2024. Kwa upande wa sekta ya utalii, kufikia mwaka 2024 idadi ya watalii wa ndani ilifikia jumla wa ndani na nje kwa ujumla ilifikia milioni 5,360,247 ikilinganishwa na milioni 1,409,800 mwaka 2020. Katika kipindi hicho mawakala wa biashara za utalii wameongezeka kutoka 2885 mwaka 2020 hadi 3735 mwaka huu 2025, na waongoza watalii kutoka 5076 hadi 7862. Na hii kuonesha kwamba sekta hii imetoa ajira za kutosha. Hali kadhalika mapato kutoka utalii wa nje yaliongezeka kutoka dola milioni 700 mwaka 2020 hadi dola bilioni 3.9, na yale ya utalii wa ndani kutoka shilingi bilioni 46.3 hadi dola bilioni 209.8. Tukiangalia sekta ya kilimo, katika kipindi cha miaka 4 iliyopita, serikali imekuza sekta ya kilimo kwa kuongeza bajeti ya Wizara ya Kilimo toka shilingi bilioni 294 mwaka 2021 hadi kufikia shilingi trilioni 1.24 mwaka huu 2025. Matokeo yake ya kuongeza bajeti hiyo ni upatikanaji wa mbolea kuongezeka kutoka tani 678,017 mwaka 2021 hadi tani milioni 1,213,718 mwaka jana 2024, huku serikali nayo ikitoa ruzuku ya bilioni 708. Katika kupunguza uagizaji wa mbolea kutoka nje, serikali ilifanikisha ujenzi wa kiwanda cha mbolea Itracom pale Dodoma chenye uwezo wa kuzalisha tani milioni 1 za mbolea kwa mwaka na kuweka mazingira mazuri ya uzalishaji wa kiwanda cha mbolea cha Minjingu kule Manyara. Eneo la kilimo cha umwagiliaji maji limeongezeka kutoka hekta 561,383 mwaka 2021 hadi hekta milioni 1,270,645. Idadi ya miradi ya umwagiliaji maji imeongezeka kutoka miradi 13 mwaka 2021 hadi kufikia miradi 780 mwaka 2025. Tumefanya ununuzi wa matrekta makubwa 500 na power tillers 800 na kuanzisha vituo vya zana za kilimo katika maeneo mbalimbali nchini. Uzalishaji wa mazao ya chakula umeongezeka kutoka tani milioni 17.1 mwaka 2021 hadi tani milioni 22.8 mwaka jana 2024. Utoshelevu wa chakula ndani ya nchi yetu umefikia asilimia 128. Hii ina maana kwamba chakula tunazozalisha tunaweza tukala, tukasaza na tukauza nje, na hichi ndicho kinachoendelea. Tunauza chakula nje. Tulikuwa tunajua kuuza mazao ya biashara tu, sasa tunauza mahindi, mbaazi, michele na vyakula vyote tunauza nje, hadi vitunguu. Serikali imeanzisha benki ya ushirika kwa mtaji wa shilingi bilioni 55. Aidha, serikali kupitia benki za kilimo Tanzania, CRDB, NMB na mabenki mengine yote nchini imewezesha upatikanaji wa mikopo nafuu ya riba isiyozidi asilimia 9 katika sekta ya kilimo na kuanzisha bima ya kilimo. Mauzo ya mazao kupitia minada ya kimataifa TMX yameongezeka kutoka tani 991,268 yenye thamani ya shilingi trilioni 1.1 mwaka 2021 hadi tani milioni 2.23 yenye thamani ya shilingi trilioni 4.2 mwaka huu wa 2025. Mauzo ya mazao nje ya nchi yamefikia dola za Kimarekani bilioni 3.54 ambazo ni trilioni 9.2 kutoka dola bilioni 1.2 ambayo ni sawa na trilioni 3 mwaka 2020.
Kwa upande wa uwezeshaji wananchi kiuchumi. Ndugu wananchi, pamoja na juhudi kubwa za kukabili umasikini, bado nchi yetu tuna kaya ambazo zinaishi katika mazingira magumu. Katika kipindi cha mwaka 2020 hadi 2025, serikali imetoa shilingi trilioni 3 bilioni 600 na